Ni nini?
Yaani unaweza sema tu mbele ya watu ni mimi niliua surely.
Sasa si niliona ni wewe kwa hiyo video.
Surely bro. Mimi.
Si ndo niliona ni wewe.
Hizo miaka zote zenye umenijua, nataka kufanya vitu kaa hizo. Sana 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 hiyo story ati sijui niliua, naua watoto surely.
Hapo hata sasa hapo hata mimi sielewi na sijui.
Acha nikuulize bro. Sasa nataka sasa ufikirie tu vizuri, nikupe hii story kutoka mwanzo, ufikirie tu vizuri. Mimi nilijipeleka kwa hao vijana.
Mhm.
Nikaenda mimi nilikuwa nataka kujua kwa nini kuna mtu ananifanana.
Eh, eh.
Unaona? Kuenda Yesu alinionyesha kwa TV, sijakataa. Kuna mtu ananifanana anaua.
Sasa wewe
Lakini si mimi.
sasa unataka kusema kuna mtu wa kufanana mahali?
Sasa hiyo ndio kitu nataka tujue. Na hiyo ndio kitu ilikuwa imenifanya niende nijue ukweli. Juu nilikuwa nafikiria wananitumia vibaya, wanatumia sura yangu vibaya. Aya, tukaenda hadi na dadi.
Mm. Ehe.
Aya, dadi akawahakikishia si mimi.
Baba yako eh.
Baba yangu akahakikisha si mimi.
Ehe.
Haya, waka insist, wanasema wanataka sasa family member mwingine.
Na sasa mm.
Nikawa direct kwako, tukakuja hadi hapa.
Ehe.
Yaani kabisa kabisa bro, umenijua hizo miaka zote, alafu unasema tu ni mimi nimeua surely.
Kwanza sasa wangu yenye umeleta. Sasa mimi nimefungiwa juu ya stori yako unaua.
We kama hata wewe mwenyewe unaniruka surely.
Sasa si ni wewe niliona.
Sasa tushaifanya vitu mingi lakini surely kuua.
Eh. Wewe si ni wewe niliona hapa.
Hata afadhali ingekuwa sasa ni kuiba, mseme ni mimi nimeiba. Kuua.
Eh.
Tena naua watoto na niko na mtoto.
Sasa hapo hata sielewi.
Eh? Biblia yenyewe inasemanga zile madhambi zenye wanga tunafanya zinafikianga zinanga to the fourth generation. Niko na mtoto. Sasa hii ni Prince nataka kumuingiza kwa hizo mambo. Ama unafikiria sipendi mtoto wangu sana?
Mm. Eh.
Niue alafu kesho yake ikue aje? Juu Mungu analipishanga hadi the fourth generation. Nikiua.
Sasa wewe unamaanisha kuna mtu wa kufanana juu sijaelewa bado.
Hata mimi hiyo ndio kitu sijaelewa.
Lakini hizo video zilikuwa wanaua mchana. Kwani mchana zinashindana kulima ama?
Walikuwa na mchana. Thank you. Nikijaribu kukueleza hivyo, we mwenyewe unajua. Hadi kwanza kitu inaniuma ni eti ukipiganga simu home, hakuna time hatuongeangi. Iwe mchana ama iwe siku.
Eh.
To make the matters worse, hizo video hadi kuna za Malindi.
Mm.
Nilienda Malindi lini?
Sasa ndo maana nashangaa.
Hizo video hadi sijui ziko na za Molo. Nilienda Molo lini, siku gani? Ni biashara zangu nitafanya ama ni Molo nitaenda?
Mm.
Niko na mtoto ananihitaji. Kama saa hii, mimi nilikuwa nimeenda huko nitafute sijui solution ya mbona wananitumia vibaya. Only for me kuenda wananishika na wananifungia. Sikatai, nilikubali nikae, but sikukubali nikae hizi siku zote. Kasa hii niliacha Prince akiwa mgonjwa.
Eh.
Madhi anang'ang'ana tu hapo na mtoto. Mimi niko na huko, sijaongea hata na mama.
Sasa najua pia nimechanganyikiwa hiyo story.
Mtoto wangu mwenyewe hadi sijui ako aje.
Sasa alafu mnaenda kwa madhe pia wamfungia ama? Juu sasa
Ile kitu yenye iko,
hmm?
madhe tu ndo anaweza sema hiyo kweli yote.
Alafu wamfungie pia.
Because as for me, sasa hawezi mfungia kitu ya kwanza. Juu mama ndo wa mwisho.
Hmm.
So mama akisema ukweli naachiliwa.
Unajua aje?
Mama akikosa kusema sasa ukweli, adanganyane aseme sasa sijui ni mimi peke yangu, sasa sijui kama hiyo ni uongo ama ni ukweli. Akisema ni mimi peke yangu na uawa. Akisema tuko kuna mwingine kama vile dadi alikuwa anasema kuna hiyo kadi ya nini yenye ilikuwa imeandikwa twins, tunajua tunakuanga wawili.
Hmm.
Lakini sasa hivi mimi hadi hakuna kitu najua. Sasa hadi hakuna kitu yenye nashika.
Eh.
Mi hadi hizi stories zingine zote hadi hazinipei stress saa hii. Saa hii nataka kujua tu mtoto wangu ako aje. Nilimwacha akiwa mgonjwa.
Au unaona kama watatufungulia huku lini?
Mimi najua.
Si maybe hadi ukubali tuende wanini madhi.
Video. Hey. Hey. Kama atamuonyesha hapa kwa video tutaenda tu.
Tafadhali bro. Na kama wamekataa, na kama wamesema lazima wamuonyeshane, juu ni watu wengi wanaangalia hizi vitu najua. So ni watu wengi watataka kujua ukweli. Sasa tutafanya aje?
Watasikia tu, itabidi wasikie sauti wajue.
Sasa bro, unajua demo tunakataa, demo mi kwanza mimi, demo mimi nitakaa nimefungiwa. Na demo mimi nateseka.
Pia mimi nimefungiwa.
Ona kama saa hii sweta yenyewe sina.
Pia mimi nimefungiwa.
Homa ndio hiyo imeshinda imenishika the whole night. Si ukubali tu tuende.
Eh,
Kama ni hiyo video wanataka wachukue ya madhe, mimi hizi mambo zote zitoke.
eh.
Nitateseka hadi lini? Kwanza hadi sijui nashinda nikikuuliza nini. Tunateseka na wewe hapa. Tuko pamoja.
Aha.
We are here together. Two of us. Either ukubali ama sisi wote mpya. Nywe.
Eh.
Tukuragwo ũguo twĩtĩkie.
Itabidi tumekubali basi.
Na ndakwĩra twĩtĩkĩre ũkarega.
Halafu nde
Ii, katugetĩkĩra bathi kwĩ mam bajokie kĩrĩa bakwenda kũjokia nteto ĩu nĩethire. O ũguo aki.
oh, lakini kuko
Ĩndĩ gatukarũtha atĩa? After all, guti mahĩtia nduthĩte, guti kũraga mbũragĩte, guti mbũndũthĩte. So I don't know mbona tunashinda tukikata. Mimi mwenyewe najijua.
sasa itabidi tuende kwa mazee sasa, waende juu sasa aconfirm.
Juu sasa tutakaa aje hapa tukiwa tumefungiwa na hakuna kitu mimi nimefanya.
Eh.
Nafananishwa tu. Mi kwanza hadi kwenye naweza kuwa mjinga aje nijitoe, nijipeleke kwa mikono za watu wenye wanataka kuniua surely.
Sasa mi niliitwa.
Niue alafu nijipeleke niende waniue.
Sasa pia mi niliitwa, sasa unaona nimefungiwa.
Hiyo ndio solution yenye tuko nayo, ndio tutoke tu kwa hii shida.
Eh.
Hivyo tu. Mimi mwenyewe mi nateseka. Hii mambo ya kushinda nimekaa hapa chini mimi nateseka. Mimi nateseka. Si kuoga, si nini. Ai, nateseka.
Mhm.
Washinda wamefungia mtu kwa room moja hapa hivi.
Eh.
Mimi nayo hii story yote juu wananitesa.
Mm.
Si walituma Masai akakuja akanichapa.
Masai.
Mi ile kitu nataka kujua, nikishajua na tukishahakikisha si mimi, lazima tutapelekana mbele.
Mm. Mm.
Hivyo tu. Wamenifungia, vitu zangu zimesimama, mtoto wangu ni mgonjwa, wananitesa, si chakula wananipea nishibe, si nini. Ai, hapana.
Ah.
Ngoja tu ukweli ijulikane, mimi sitaki kujua. Siwezi kuati na si hivyo venye tumesema, ndo hata dadi aachiliwe. Najua saa hii hadi madhi anashangaa, si mimi napiga simu, si dadi anapiga simu.
Haina shida.
Sasa ni wewe huyo hapa.
Itabidi sasa wameenda waconfirm.
Sasa ndio wa confirm wajue tu ukweli.
Mm. Eh.
Hii maisha mimi hapana.
Mm.
Lakini aki huyo mwenye anajifananisha na mimi, hata nikwambie, akishikwa tu hivi,
Mm.
hata mimi mwenyewe nitataka kumjua. Juu siwezi hata tembea huko nje.
Mm.
Nilikuwa napitia hizo videos sijui kuna yenye niliona imewachwa sijui na watu sijui 70 something thousands. Hata kuniambia tu 70 something huku nje hakuna mtu anaweza patana na yeye na huku nje.
Mm.
Hiyo hadi na risk tu life yangu.
Oh.
Sasa ingine hadi nasema acha tu nikae hapa, tukisha confirm kila kitu, akishajua ukweli, watafute huyo mwenye anaua, mwenye anafanya hizo vitu.
Mm. Bwana.
Mimi nikuwe safe. Nikuwe tu safe. Juu hata huko nje na hapa ndani hata haina tofauti. Huko nje hata ndo kubaya.
Eh.
Mimi bado ningekuwa nishakufa na nimekufa kitu hakuna, kitu sijui. Makosa si yangu.
Hauko sure ni si wewe. Unajua bado sijaelewa.
Ha. Tukienda kwa mom, tutajua kama ni mimi ama sio mimi.
Mm.
Wakitaka kuniua, mimi sina shida na anything. Vile watataka na mimi.
Sasa kwa mama mnaenda lini? Na unaenda lini azinama hata hawajasema.
So ndo watasema vile wanataka. Wao.
Hey. Nimechoka kukaa huku.
Sijali. Anyway, haka kitu kanakaa aje?
Kabaya.
Nilikuwa nimebaiwa na madhe.
Na umefungiwa na wenyewe.
Alikuwa ameenda kwa soko, akakuja nileteanga Prince viatu zingine zilikuwa hapo, alafu akakuja akinileteanga hizi. Alafu nika flexible vizuri hadi akana pressure.
Na
Alafu nika rahisi. Nasikia kananibamba sana juu kako ka flat.
si kabaya.
Ngoja kwanza nikuulize.
Nini hiyo?
Hizo siku zote. Hizo siku zote zenye sijakuona. Ulikuwa wapi? Kwanza niambie story ya ule dem. Ulifikishana wapi?
Gani?
Ulifikishana wapi?
Demu gani tena huyo?
Eh?
Eh, demu gani huyo kwanza?
Gani tena? Unajua kuna ngapi? Ona huyu. Unajua kuna ngapi?
Ule mmoja tu mwenye unajua.
Na si ndio huyo naulizia, kwani naulizia mgani? Kwani umenionyesha wangapi?
Ule
Si I know only one. Ama uko na 35?
ako tu. Hapana. Ako tu, ako tu.
Je, ako.
Ndio anashinda niko wapi.
Unataka tuende tukalipe mahari lini? Tena mahali huko.
Mahali na nimefungiwa.
Poteanga hivyo saa ingine mwanamke anajua pia unaweza potea. Si kila wakati uko hapo anajua mahali uko.
Mahali na nimefungiwa.
Msizoeane. Ti mahali tumefungiwa. Hai, shinda. Mimi kwanza niko na confidence eti si mimi. So hadi kitu yenye inanipea stress ni baridi ya hapa ndani, kukula nishibe na kuchange nguo mpaka tujue ukweli. Hiyo ndio kitu tu inanipea stress na mtoto wangu vile ni mgonjwa.
Sasa
Kwanza nilikuwa nimempromise sitakaa.
hizo siku zimekuwa mingi.
But haina shida. Uzuri madhe yako anamwangalia. Hiyo ndio uzuri. Lakini nimekamiss.
Itabidi hii mambo iishe.
Itaisha tu.
Eh, ngori.
Usikie hadi nasikia kujikuna. Kai! Kitu hadi nimekaa nayo kwa kichwa.
Unajikuna tena.
Nataka hadi vile unaweza kuwa na nini? Na tumakasi ama laser braid.
Nini hapa? Ayo,
Na tuvisu tule twa wanaume wa Meru.
sikuwa nazo. Nilikuja bila, si walitoa kila kitu nikaingia bila kitu.
Oh, by the way walichukua vitu zako. Bana ungenitoa toa hii kitu bana, niache kujikuna kuna yenye najikuna kuna nasikia vibaya.
Eh.
Ha, alafu usiki. Nataka kuenda hivi. Music.
Music. Yo.
Si nimekuwa nikiandika nyimbo. Alafu nimekuwa nikifanya ka practice hapa na pale. Nione vile itakuwa hiyo side ya music hivyo hivyo. Hiyo ni vizuri kuserve God.
Eh.
Ni vizuri kuserve God juu hatuna otherwise. Kama Mungu akikupea kipawa, lakini mimi hushangaa.
Hakika natumia.
Itakuwaje mimi nilipewa kipawa ya gospel leo nasikianga tu na rap rap tu mavitu zako huko hadi madhe tunashangaanga ni manini hizo unafanyaga.
Kipawa kila mtu hupewa yake.
Lakini opposite. Wow.
Hazifanani.
Anyway, ningeulizwa ningesema we upewe ka gospel ndo tupigange hata kama ni kakorabo hivyo ka familia.
Eh, hiyo ni ngori nayo. Hiyo siwezi. Siwezani nayo hiyo.
Tunaweza jaribu lakini. Tunaweza jaribu.
Eh.
Si ngumu.
Sidhani, sidhani, sidhani.
Maji si ngumu. Bado nilikuwa niange, nani alisema nisikuje lakini na mimi nikakuja. Si ufanye at least. Sasa at least ufanye kitu inaweza eleweka. Ona huyu, eh? Ati ni marine skills. Je. Nani alisema nisikuje lakini na mimi nikaku, eh?
Hizo sasa hizo. Hizo ndo tabu sasa.
Hizo ndo zinabamba. Hayaji sasa.
Hizo ndo ziko.
Uski niliandika ingine hapo. Ina nice.
Gani hiyo?
Hiyo nayo labda nikuimbie tu kakora. Sijui hadi kuna kwingine sikumbuki, sikii ni kampya.
Kaangushe tusikie.
Kakoras peke yake.
Bana.
Kalikuwa kanaenda aje?
Ukumbuki maana?
Sina kumbuka. Wala vile vitu zenye zimekuwa kwa hii akili yangu bana zinanipiga hivi, zinanipiga hivi, zinanipiga hivi. Unaona?
Eh.
But si kumbuka. Nakumbuka. Oh, but nika Kikuyu.
Angusha, angusha tusikie.
Atiangusha tu. Nasikia mkiwa na nani?
Sina Mungu, si Mungu ako rada. Ala, Mungu ako rada mbaya.
Aha, tunaendanga hivi. Kũrigwo kũmenya gũtũmĩte niĩ ngwĩhoke, kũrigwo kũmenya gũtũmĩte niĩ ngweterere, na tondũ ugĩte mũgwetereri nĩakuonaga, ngamenya ngũrigwo nĩguo wendi waku ũhinge. Kũrigwo kũmenya gũtũmĩte niĩ ngwĩhoke, kũrigwo kũmenya gũtũmĩte niĩ ngweterere, hata upige makofi, gũtũmĩte niĩ ngweterere, kũrigwo kũmenya.
Wazi, wazi, wazi. Ai, utatoa sadaka.
Hata umenichanganya wewe, kwenda huko.
Lakini si kabare.
Kwenda huko.
Eh,
Alafu kuna ingine.
ushakuwa DJ kwani?
Au usikue hivyo.
Angusha, angusha, angusha.
Usikue hivyo. Alafu sasa kuna hii ingine. Lakini kuna vile nasikia hii nataka kuendanisha na Shiru wa GP kidogo hivyo. Sasa na
Si utamuita mpige kolabu.
Say, he, Mungu siku nitafika hapo. Hey, ati naweza pigia Shiru wa GP nimwambie tupige collab.
Hawezi dinda, hawezi kataa. Hawezi kataa. Atavai.
Inaendanga. Aha. Danieli anyitwo nĩ mũthamaki nĩ kuna watho wake, nĩkũhoya maita matatũ noigĩte gũtikahoyagwo, mamoya mamũikie irima rĩa mĩrũthi mandĩmũrĩire, ahoire Ngai etĩkĩtie hamwe na kĩmweterera, na tondũ Ngai nĩ wĩhokekaga kũrĩ ũrĩa akwĩhoka, na ningĩ mahoya maitũ twĩraga atĩ nĩũmaiguaga.
Eh,
Gweterera ngweterera ta Danieli baba ngwĩhokete, nĩnjũĩ mũthenya wakwa wakinya no ũkahingĩria, na tondũ nĩmenyete thiri nene ũhonokio-inĩ ũyũ, nĩkũhoya Ngai gwĩtĩkia hamwe na kũmweterera, nĩ ciĩranĩro ciake atĩ mahoya maitũ nĩaiguaga, onawe mũhoye wĩtĩkie hamwe no mwetagĩrĩre. Yaani nasema
wazi, wazi, wazi jo. Hiyo ni kali hiyo.
unajua, acha nikwambie, kwa hii historia ya wokovu, mambo si rahisi.
Mm.
Unaona ile yenye tu unategemea tu God alafu unamgoja unasema sasa hapa ni mimi na Mungu wangu.
Mm. Mm.
Bora tu u align your way, eh? Unaona? You go as per the will of God. Wala unasikia nakupea panganga, but acha nikwambie.
Asikiza yo.
Wacha nimekuzoea.
Mi nasikiza, nasikiza, nasikiza.
Unasikiza? Si ndio?
Iko rada.
Lakini siingilie hapo itokee hiyo side ingine.
Hapa tumefunga.
Bas, si ndio? Bora tu unaomba God, unamtumainia, unamgoja, unafanya tu mapenzi yake, unaona?
Ongea.
Kila kitu inakuwa tu fit.
Naona
Juu yenyewe bila God hata nikwambie mimi bro, kwanza mahali tumetoka wewe mwenyewe unajua.
bana.
Manze mahali tumetoka hadi mahali tumefika, it's all about God. So it's all about kumgoja, it's all about kumtegemea. Kwanza kama sahi namwambia tu nakutegemea tu wewe tu, wewe tu.
Toke huku juu.
Wala yani hata tena kutoka huko.
Eh,
Aliponyee mtoto. Unajua sijui ni manini hizo ziko kwa kichwa ya Prince wewe.
atapona, atapona. Usikajali, atapona.
Hizo vitu hadi zinanipea stress. Alafu nilikuwa nimempeleka hosi.
Kwa nini ugonjwa gani hiyo?
Mi sijui kuna mavitu zinamea kwa kichwa, alafu zikitoboka hiyo maji mahali inapitia hivyo zinakuwa vidonda tu zingine kwa kichwa. Alafu nilikuwa nimeacha zimenini kwa mguu. Sasa hadi sielewi. Sasa nilikuwa nataka nimpeleke hosi aende apimiwe. Sasa nayo si unaona tu mahali penye niko. But haina wasi.
Iza, iza, atapona.
But haina shida juu Biblia husema cast all your worries unto God.
Mungu yupo.
Cast all your burdens unto God.
Mm.
Atatupumzisha tu, si ndio? Si nimwachie tu, nimkubalishe tu acheze tu kiyeye, acheze tu kiyeye.
Hapo sawa. Mm.
Mimi kitu naaminingi.
Mm.
Ai. Najua tu hakuna kitu Mungu hawezi fanya.
Atamponya.
Alafu nakwambia sijui makabeji zangu hadi ziko aje.
Sijakuwa na maji labda. Nani anaweka?
Hadi ndo nilikuwa najiuliza. But I think madhi anaweza tafuta hizi kosa mtu anaweza mwambia yake. Anaweza ambia taima yake.
Hizi ni nyingi hizo mboga hizo.
But si ni mwanaume, kwani sikuwa naeka peke yangu, sikuwa tunaeka tukiwa wengi. Sikuwa naeka peke yangu.
Ah, nyama.
Ndatoka tu hapa aki niende nitafute tu mtu. Sijui nimpe tu kazi permanently ya kwetu ananifanyia kazi. I think hata hii ndio cheap. Juu unaona ule mwenye ananisaidianga.
Mm.
Tunaekanga after 2-3 days. Ile siku yenye ameweka namjenganga punch.
Mm. Mm.
Unaona? Lakini nikimwambia kwa mwezi nimlipange 7K, najua atapumzisha mali story ya mbuzi na hizo mang'ombe. Alafu kambuzi kangu kamekuwa kakubwa usikii.
Mm. Hey.
Na zile kuku zingine acha nikwambie tunazikulaga hapo na madhika kitu ingine.
Nimezilea lakini bado ni kukula nyama.
Hey, hadi na vile tulikuwa tumesema sijui tunataka tutengeneze sijui mayai za mayai.
Mnasemanga mtengeneza mayai.
Eh, tunafikiri tutengeneze mayai.
Hey.
Lakini sasa oski moja inakomaa tunakula, moja inakomaa tunakula.
Ngori. Tamaa ya nyama.
Eh? Ah. Alafu hadi Prince na yeye ni
Ah, bro.
Ngoja.
Amekwambia kitu yote?
Hapana.
Hmm? Madamu hutaki kuongea. Haya, hebu tuendeni kwanza mkunywe chai.
ngoja, ulikuwa umemtuma?
Na? Tuende mkunywe chai.
Ulikuwa umetuma kuja uniulize maswali?
Ah, wacha story mingi, tuende mkunywe chai.
Haya.
He.
Msemange hapa ati ya mpe wangu chakula. Bro, wewe kunywe chai? Tuende mara kwanza mkunywe chai.
Ala. Nini hiyo?
Hmm?
Asante Mungu finally.
Unajua unanisaidia, unajua Dangula yuko. So usistaka asiende mahali popote.
Naenda wapi? Naenda.